Karibu katika Njoro TV, na leo ni siku ya Simba Day, ni siku ya wanyama, ambapo pia ikiwa ni siku ya 8/8, na hapa mashabiki kutoka katika wilaya Hai, hapa niko Boma Ng'ombe na mashabiki nyuma yangu. Eh bwana, vipi? Maajabu ni kwamba leo mashabiki ambao ni wa Boma wameamua wenyewe katika siku ya Simba, katika siku ya 8/8, hapa tunaelekea katika hospitali ya Hai ambapo wanaenda kutoa damu, wanaenda kufyeka na kutoa mahitaji mengine kwa wagonjwa ambao wako katika hospitali ya wilaya yao. Eh bwana, ni shangwe la kuotea, ni shangwe. Hapa tupo katika hospitali ya Hai, tumeshafika na mashabiki wa Simba, ambapo wengine wataenda katika kitengo cha uchangiaji wa damu na wengine pia wataenda kuwatembelea wagonjwa ambao ni katika wodi ya watoto. Tujumuike pamoja tuone matukio yao.
Basi kwa niaba ya mkuu wa divisheni ya huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana katika hospitali ya wilaya ya Hai. Kwa kweli ni jambo jema kuja kuwaona wagonjwa, lakini pia kushiriki nasi katika zoezi la usafi, lakini pia kwa kuona umuhimu wa kuchangia damu. Ni jambo jema ambalo tunajua kabisa kwamba damu ni muhimu kwa maisha ya binadamu, kwani kwa hospitali yetu kweli tuna uhitaji wa damu. Lakini kwa siku hii ya leo, siku ya Simba Day, mmeona umuhimu wenu, mmeona umuhimu wa kuja kutembelea hospitali yetu kwa ajili ya kuwaona wagonjwa pamoja na hili zoezi la kuchangia damu. Kwa niaba ya mkuu wa divisheni ya huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, nawakaribisha sana katika hospitali yetu. Karibuni sana.
Simba. Ndugu mganga mfawidhi wa wilaya Hai pamoja na daktari mkuu wa wodi, kwa niaba ya mashabiki na wapenzi wa Simba tawi la Hai, tumekuja kwenu kuja kuwaona pamoja na kuwasalimia na kuwaona watoto kwa ajili ya kutoa msaada ambao mdogo tumeupata, msaada huu ambao una thamani ya shilingi 155,000. Pia na kuweza kujitolea kuchangia damu kwa ajili ya hospitali yetu ya Hai, kadhalika na kufanya usafi ndani ya eneo letu la Hai. Sisi kama mashabiki tumeguswa na jambo hili, ikiwa kama ni binadamu ambao wako wenzetu ambao uwezo wa damu hawana, basi tujitolee kwa hilo ili kile kichache tulichokipata na sisi tuweze kukichangia. Tunashukuru sana kwa hiki kidogo, tunaomba mkipokee ili mwakani tutajitahidi kutoa kingi zaidi. Kauli mbiu yetu, changia damu hospitali sio barabarani.
Simba nguvu moja.
Asante sana.
Kwa majina nakutana.
Kwa majina naitwa Fadhili Salim Nganzi, ni shabiki pia na mpenzi na mwanachama wa Simba tawi la Hai. Leo ni siku ya Simba Day. Tumeguswa sisi kama wana Simba kuja hospitali yetu ya wilaya Hai kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa ambao wanapatikana matatizo mbalimbali, ili kuwafariji kwa wale ambao hawana uwezo, na pia kutoa misaada mbalimbali ambayo tumewakilisha huko kwenye wodi. Na hili ni zoezi la mwisho ambalo tunamalizia hapa. Baada ya hapa tukaendelea na utaratibu mwingine ambao tutashiriki na mashabiki na wapenzi wenzetu katika kumbi ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuona burudani ya Simba Day siku ya leo tarehe 8.
Na hiki kitendo cha utoaji wa damu ni mara yenu wangapi mnafanya nyinyi kama tawi la Hai la Simba?
Kitendo hiki cha kuchangia damu ni mara ya kwanza, kwa sababu ilikuwa miaka ya nyuma tunafanya, lakini tukaona kwa nini tunasherehekea tu kula mbuzi, tukaguswa leo tukaona ni bora tufike hospitalini kuwafariji wananchi wenzetu bila kujali kwamba ni mwana Simba au ni mwana Yanga. Hapana, damu haina cha habari ya Simba wala Yanga. Kwa hiyo tumeguswa, ni mara ya kwanza kwa leo, lakini mwakani tutajitahidi zaidi kufanya zaidi ya hivi leo. Naam.
Kwa hiyo una maneno gani sasa kuambia wana Simba wenzako katika siku hii ya leo ya Simba Day?
Kwanza ni washauri pia na kuwaomba wanasimba wengine ambao nje ya hapa wajitahidi sana inapofika siku kama hizi waweze kuchangia hii damu kwa wale ambao hawana uwezo, ili tuwasaidie siku za mbele nao wapate uzima kama tulivyokuwa sisi wazima. Pia na tusherehekee siku yetu kwa sababu ni siku leo ya Simba. Nadhani dunia kwa siku ya leo itasimama vizuri sana kutokana na burudani ambayo itaonyeshwa baadaye na wachezaji wetu wa Simba.
Asante sana.
Shukrani, karibu sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mwana wa Israeli.
Mwana wa Israeli.
Naam.
Ili hiki kitendo cha kuja kuchangia damu ni mara yako ya ngapi ushakifanya?
Mara ya pili.
Na ni kwa nini leo katika siku ya Simba mkaamua tena nyie kama tawi la Boma muje kufanya tena uchangiaji wa damu?
Tumefanya hivi kwa sababu tunaipenda timu yetu. Pia tunapenda mashabiki zetu na wagonjwa pia ambao hawana damu. Tumekuja kuwachanga sababu tuna moyo wa kutoa.
Yapi ya kuwashauri wapinzani wenu Yanga kuhusu uchangiaji wa damu?
Yanga pia nao wajitahidi wafanye kama tulivyofanya sisi, sababu watu wanaboma leo ndio tumeanza sisi, lakini wenzetu wao hawajafanya, lakini unajua wataiga tu sababu wanapenda kugata day wao, wana leo day ya tatu, tarehe 6 ilikuwa day ya tatu, juu ya 4, sisi day hii leo ya 14. Simba day ya 14. Kwa hiyo si wanatuiga tu wao watu wa Yanga. Yaani si wanatuiga, hata kusajili wanatuiga pia. Hey, wanatuiga eh. Sisi Simba sio mchezo bwana.
Wao pia watawaiga pia uchangiaji wa damu.
Yaani kwanza ukiwa Simba shekhe wangu, lazima uende peponi.
Ukiwa Simba
Lazima uende peponi. Sisi watu wa Simba zote ni peponi sisi bwana. Sisi yaani sisi Simba ni peponi, watu wa Simba ndio tuenda peponi.
Firdaus moja kwa moja.
Sababu tunapenda amani kama hivi tunaofanya. Ni amani tupu hii. Tumekuja kusalimia wagonjwa, sawa? Tumetembelea wagonjwa, tunatoa damu kama hivi. Kwani tusiende peponi sasa? Hey, tuende peponi sisi bwana.
Kwa majina yako nani?
Kwa majina naitwa Imagole, nimetokea wilaya ya Hai na hapa tupo hospitali ya wilaya ya Hai.
Kwanza tuambie kwanza jezi zenu nyie kama Simba Sport Club na jezi za Yanga hapo unazifananishaje hapa?
Kaka, jezi za Yanga zina viwanja vya nyumba moja hiyo. Kwanza wachezaji wakivaa wanalemewa. Nyumba tupu zimechorwa kila ramani ya Tanzania, kila kona mwa Tanzania ipo pale. Kiflipti zote zipo pale. Kwa hiyo usifananishe kabisa na uzi wa Simba. Uzi wa Simba ndio maana umekuja yani umeshuka pale Datu, umezuiliwa kwa duka moja tu umeuzwa. Watu walikuwa wanataka wachukue tatu tatu, wamezuiliwa, wanachukua moja moja. Kwa hiyo watu tuliopo huku mikoani kama sisi, huku Kilimanjaro, tumekosa kabisa mpaka tusubirie awamu ijayo. Yaani jamu brother, usifananishe kabisa.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa wana Yanga sasa huku unawaangalia kwenye kamera?
Yaani nawaambia wana Yanga watapata tabu sana.
Maana hapo kwanza ucheke.
Watapata tabu sana. Sababu yani brother, tupo tumejipanga, tupo kamili. Sawa. Wenyewe waendelee kupambana na Manara wao. Manara wao watawapotosha. Lakini sisi pira biriani mzee limerudi. Na mzungu wetu yule tuliomtambulisha jana, yule mzungu ni hatari brother, ni hatari. Hatari, tusiongee mengi sana, ni hatari.
Naitwa Kesi Mtata.
Ehe.
Ehe, Mtata.
Kesi? Bwana, hilo jina tu kwanza Kesi Mtata.
Sasa wewe mwenyewe kwa kuangalia tu, hebu niambie shughuli kama hizi umeshafanya kwenye timu nyingine?
Hapana.
Sasa wewe umechukuliaje tukio kama hili? Sisi ni watu ambao tayari tuna uelewa mrefu. Tulikuwa tunaomba Yanga angalau waige. Waige, hatutaki kuwaacha kwa maana ndo wenzetu. Ndo wenzetu, ndo angalau wakicheza na sisi nao wanajisikia wanacheza mpira. Sasa waige basi walau jambo moja moja la kijamii. Anzia kwenye mikataba ya wachezaji, anzia yani kwenye vitu vyote wafanye kama watu wenye akili, wasifanye kwa kukurupuka.
Kwa nini sasa nyie kama mashabiki wa Simba kutoka wilaya Hai mkaamua muje direct mpaka katika hospitali yenu ya wilaya na kuchangia damu na kufanya mambo ya kijamii? Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwanza tumekaa na viongozi ambao ni timamu, ambao wana mawazo chanya. Tumeona sehemu yenye uhitaji ni sehemu kama hii. Hatukuona baa ni sehemu muhimu, hatukuona sehemu za starehe ni sehemu muhimu. Tuliona sehemu muhimu ni hii yenye uhitaji wa kijamii. Na sio hii tu, tutafanya na mengine mengi sana, tutafanya mengine mengi. Tunaomba basi, mimi nachoomba, sisi tayari tunajua cha kufanya, ila tulikuwa tunaomba wale wenzetu nao angalau waige chochote.
Wenzenu wakina nani sasa?
Kaka, nikiwataja saa nyingine ni aibu. Wale wenye ramani ya viwanja vya Tanzania. Hapana, hilo ni jina la kuwafedhehesha.
Wale ambao wanajua wanavaa ramani za viwanja vyetu. Kama mnajijua mnavaa ramani za viwanja vyetu, mnajua ramani na sehemu za kwenda kwenye watu wenye uhitaji wa namna hii. Bia zipo kila siku tunakunywa, lakini watu kama hawa mara chache sana kuwaona. Tunaomba hebu igeni vitu vizuri. Msiige kelele, igeni vitu vizuri.
Asante sana.
Tunaomba muige vitu vizuri. Asante sana.
Tumeshatoka sasa katika hospitali na tumerudi katika kijiwe chao wenyewe wana Simba. Bwana, kwanza mwenyekiti, hongereni kwa zoezi la kijamii mlilofanya.
Asante sana, tunashukuru kwa sababu tumelianza zoezi vizuri toka saa 5 mpaka sasa hivi muda huu wa saa 7. Tunashukuru Mungu tulilolikusudia tumekamilisha vizuri. Pia tunashukuru nyie wanahabari kwa kuweza kuchukua hizi habari zetu na kuzifikisha kwa Watanzania, hususan kwa wale wapenzi, wanachama, mashabiki wa Simba. Tunashukuru sana, na kwa wakati mwingine tunaomba mje tena mchukue hizi taarifa na kufikishia wale wapenzi wa Simba Sports Club Tanzania.
Asante sana.
Shukrani, karibu sana.
Hii ilikuwa ni Njoro TV. Asante sana kwa kutazama. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na pia kushare kwa wenzako. Simba
nguvu moja.